Mara ya kwanza ili mtu ajue kabisa. Kwanza Amani, karibu sana. Bwana karibu sana.
Asante sana, ninashukuru sana kwa kufika Mjini FM.
Most welcome.
Asante sana,
Yeah, Barbara and myself tunakaribisha sana mzee wa Untold Foundation.
ninashukuru sana.
Kwa mtu ambaye hajawahi kusikia kabisa Untold Foundation wanafanya nini, wanajishughulisha na nini?
Yeah, Untold Foundation Tanzania ni shirika ambalo linahusika na kuwahudumia watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na tunawahudumia kulingana na changamoto ambazo wanazo na kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri na wanaendelea na maisha yao ya kila siku.
Sawa sawa. Na tukiangalia labda ukubwa na upana wa taasisi husika ni kwa kiasi gani, labda na umri ambao mnadili nao?
Umri stahiki tunaoshughulika nao ni kati ya miaka 15 na miaka 45.
Okay.
Na miaka 15, na kwa nini miaka 15 na mpaka 45? Na tunaelewa kwamba ukimwi au virusi vya ukimwi mtu anaweza akavipata kwa kupata maambukizi ya mara nyingi sana, sehemu kubwa sana ni maambukizi kupitia ngono isiyo salama. Na tunaelewa saa miaka 15 mpaka miaka 45 ni watu ambao wana nguvu ya kutosha, ambao wanaweza wakashiriki mara nyingi na wako hatarini zaidi katika eneo hilo.
Sawa sawa.
Ndio.
Ingawa sisi wengine tunajua watu ambao wamezidi 45 ambao wako active sana. Anyway, tukienda hivyo una upendeleo labda wa jinsia, ni jinsia zote au jinsia moja?
Tunashughulika na jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume.
Okay. Na mnakuwa mna taasisi yenu, mnakuwa mko na sehemu yenu kama nyumba na kadhalika au mnafanyaje?
Tuna ofisi. Untold Foundation Tanzania ni shirika ambalo ni la kidini, lakini linahudumia watu wote, halifungamani na dini yoyote, lakini linahudumia watu wote. Kwa hiyo tuna vituo hapa Dar es Salaam 20.
Vituo 20?
Tuna vituo 20 ambavyo kila kituo tunahudumia watu wanaoishi na maambukizi 80 kwa muda wa miezi, kwa kila kituo kwa muda wa miezi 9.
Kwa kila kituo. Okay.
Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia katika huduma mbalimbali ambazo nitazieleza hapo baadaye, lakini tunakwenda nao kwa safari ya miezi 9, na baada ya miezi 9 wanakuwa wameshapata elimu ya kutosha, wameshajitambua, wameshajielewa, wanarudi kwenye jamii sasa kuwa na mchango wa kutosha wa kuiendeleza jamii na kuhakikisha kwamba wanachangia kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Kabla tujaenda kwenye ishu ya watu kutoogopa sana magonjwa kama haya tofauti na zamani, mnawapataje hawa watu?
Sisi tunafanya kazi chini ya serikali, tunafanya kazi kwa niaba ya serikali chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Watoto, lakini pia kupitia TAMISEMI, ambapo kwa hapa Dar es Salaam tunashirikiana na manispaa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana manispaa 4, bado manispaa Kigamboni hatujafika, lakini manispaa 4 tunazofanya nazo kazi kwa kupitia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hizi 4 tunashirikiana nao na kuhakikisha kwamba tunawapata kwa kutumia vituo ambavyo wanapatia dawa. Kwa hiyo tukienda kwenye vile vituo ambavyo vipo vya serikali huwa tunawapata hapo, na hatuwachukui watu wote, tunavyo vigezo maalum ambavyo tunavitumia kuwachukua na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchango kwenye maendeleo yao.
Kuna swala tumeuliza watu wetu, inaitwa vitu vya ndani. Huwa tunauliza, tunaongea na wasikilizaji wetu kupitia simu, kupitia SMS, voice notes za WhatsApp na video note na hata text za kawaida.
Naam.
Ni kuna dhana ya kwamba sasa hivi watu wanaogopa zaidi mimba kuliko hata kupata ugonjwa wa ukimwi. Wewe ambao unadili na masuala hayo, umeona nini wewe unaona, umeonaje wewe?
Moja kwa moja kwa sababu unashuhudia.
Kitu cha kwanza ambacho nakiona ni swala la elimu. Katika mtazamo wa jamii kuna watu wanaishi na imani za zamani na mambo ya zamani, lakini ni kweli inawezekana watu wanaogopa sana mimba kwa sababu mimba inaonekana na inaweza mtu akakemewa akaonekana amebeba, lakini maambukizi mtu anaweza asionekane. Na kwa sababu ya jitihada kubwa ambayo serikali imefanya ya mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wanatambua afya zao, Lakini wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wale waliotambua hali zao wanaanza kupata dawa, lakini pia sehemu ya tatu ni kuhakikisha kwamba wale ambao wamejua hali zao basi wanafubaza virusi vya ukimwi, wingi wa virusi vya ukimwi kwenye miili yao. Sasa jambo kubwa ambalo lina kimtazamo zaidi, kuna mtu anaweza akawa ameona kwamba kwa sababu anatumia dawa na anaficha, asiwe na woga, na kwa sababu ujauzito ukipatikana unaonekana, na kuna mtazamo kwamba mtu akipata ujauzito kwenye jamii, jamii inamtazama katika jicho la tofauti zaidi. Kwa hiyo tofauti na mimba mtu hawezi kuficha, lakini hii mtu anaweza akaficha. Kwa hiyo katika dhana hiyo nadhani ndio inaibuka hiyo dhana ya kwamba watu wanaogopa zaidi kupata mimba kuliko kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Asante sana Amani. Tunaye kipindi chote hivi. Kama una swali kwa ajili yake, yeye ametokea hapo Untold Foundation, wanadili na watu ambao wameathirika na ugonjwa wa virusi vya ukimwi. Sasa jinsi ya kushauri, kuwapa moyo na kadhalika kwa muda wa miezi 9, na wana vituo 20 hapa Dar es Salaam ambao vinahudumia maximum watu 80. Kwa kupiga hesabu 1600 kwa miezi 9 ni watu wengi sana.
Kwa miezi 9.
Miezi 9, sorry. Sasa wakimaliza na huu umri wao ni 15 hadi 45. Hapo sema ambapo mtu yuko tuseme sexually active. Sasa tutakuwa naye muda wote. Kama una swali kwa ajili yake, namba yetu ni 0742 111 777. Ongea na sisi, tuma SMS hata kama sisi tuko hewani au utasikia kuna kitu kiko hewani au muziki, usijali. Ni kwamba simu yako itapokelewa, utaweza kuongea. Ongea tafadhali kwa kuweka mifano, mifano, lakini usiweke majina. Weka ni mifano tu. Mimi na mjomba mmoja hivi inatosha. Hamna chochote. Anko wangu mimi hapa Tabora ambaye anakaa sio mtaa wa 12 hapa sio na nini naweka. We. We ongea tu ili point ipatikane, watu tujifunze, tuhamasike.